Vile vile kwa upande wa sekta ya uvuvi, kama ambavyo umesikia mkuu wa wilaya, mbunge akitaja asilimia kama 70 ya wilaya hii ni maji, basi shughuli yao nyingine kubwa ni uvuvi. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kukupongeza kwa sababu ulitukubalia na kutuelekeza kwamba soko lao la Magarini sasa litoke kuwa soko la Muleba pekee liwe soko la kimataifa. Tulifanya kazi hiyo Mheshimiwa Rais. Sasa hivi soko lile ni soko la kimataifa. Wanunuzi kutoka Rwanda wanakuja wananunua hapo, wanunuzi kutoka DRC wanakuja wananunua hapo, na wanunuzi kutoka mahali pengine wanakuja wananunua mazao ya uvuvi hapo. Kwa hiyo wana Muleba wanapata pesa yao kutoka kwenye nguvu zao zinazoingizwa kwenye uvuvi. Mheshimiwa Rais, jambo la pili ambalo umekubali tulifanye, na kwa sababu hiyo umetupa shilingi bilioni 2.3 tujenge soko lao la Kyamkwikwi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu umetupa pesa hiyo. Hivi karibuni ujenzi utaanza wa soko hilo. Tatizo la maeneo haya ni upotevu mkubwa wa mazao ya uvuvi. Asilimia 40 ya mazao ya uvuvi wanayovua wavuvi yanapotea. Sasa tumekubali na kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais, tujenge soko hili ili lisaidie kupunguza upotevu wa mazao yao ya uvuvi. Jambo la tatu Mheshimiwa Rais, ambalo umefanya kwa ajili ya uvuvi. Mwaka jana tulifanya upembuzi yakinifu, ulitupa pesa ili tufanye upembuzi yakinifu kwamba ni kwa namna gani vizimba vinaweza vikajengwa kando kando ya ziwa Victoria. Tumefanya mkoa wa Kagera, Mwanza na Mara. Kwa mkoa wa Kagera kuna vituo kama 18, lakini kwa wilaya ya Muleba kuna vituo 4 ambavyo tutasaidia vijana wajenge vizimba ili waweze kufuga samaki kwenye vizimba hivyo. Mheshimiwa Rais, niende haraka kwenye mifugo na hasa kwenye swala la mwisho ambalo limetajwa na Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Rais, mimi nimekuja hapa kama mara mbili au mara tatu, lakini nadhani kwa jambo la Mwisa au Kagoma ni mara mbili. Tumezungumza na serikali ya wilaya, tumeanza na serikali ya mkoa, baadaye tukazungumza na serikali ya wilaya hapa, baadaye tukafanya mkutano mkubwa kabisa hapa na waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani hapa wilaya ya Muleba. Tukatengeneza kitu kinachoitwa communique, tukakubaliana kwamba Mwisa ni ranchi ya taifa na Kagoma ni ranchi ya taifa. Lakini Mheshimiwa Rais, maeneo haya yalikuwa yameingiliwa na watu, na kwa hiyo kuna vijiji ndani. Sasa tulipochambua kwa haraka haraka, sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi tukasema kwa namna ambavyo Mwisa imevamiwa na wanakijiji na kuna vijiji ambavyo kweli vimesajiliwa na wenzetu TAMISEMI, basi tukasema eneo la hekta kama 11,000 na kitu hivi tuliache ili liwe mali ya wananchi, na vijiji vile ambavyo vinakaa kwenye maeneo yaliyosajiliwa vibaki. Hivyo hivyo na kule Kagoma tukasema eneo kama hekta 1,700 hivi na lenyewe basi tuliache, tulitenge, tuache vijiji ambavyo vimesajiliwa mle. Sasa tulipomaliza hapo, tukaacha kazi ya wataalamu ili iweze kupima na kuhakiki maeneo ya vijiji hivyo vilivyosajiliwa. Lakini hapa katikati, Mheshimiwa Rais, nikapokea malalamiko kutoka kwa waheshimiwa wabunge wote wawili, mbunge wa Muleba Kusini na mbunge wa Muleba Kaskazini. Alipoleta malalamiko yake, Nikasema madam jambo hili tulikuwa tumekaribia kulifikisha mwisho, basi labda tutaangalia ni kwa namna gani sasa tuangalie namna nyingine. Lakini kabla hatujaangalia namna nyingine, sisi kama wizara, jambo hili kama alivyosema mkuu wa wilaya lilipelekwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameketi amesema sisi mawaziri wanne, mimi waziri wa mifugo na uvuvi, waziri wa TAMISEMI, waziri wa ardhi na waziri wa uratibu bunge, tukutane ili swala hili tulizungumze, na kama ni kupitia upya basi tupitie upya, na ule mgongano ambao upo tuumalize na tuwataarifu wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, jambo la Mwisa na hata lile la Katoro limekaa hivyo kwa sasa, lakini kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Rais, wewe ndiyo kiongozi wetu. Jambo lako na usemi wako sisi ni maelekezo kwetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru sana.